Baadaye nikamwendea mchungaji Ramsey, nikamwambia pasa na nasikia hivi sasa. Kwa kuwa alikuwa ananipenda, akasema ikiwezekana anzisha kanisa Gongo la Mboto au Tegeta au Mbagala. Yeye lengo lake ilikuwa wakati wote au ananipata kirahisi. Kwa kuwa Gongo la Mboto kulikuwa na watu walikuwa wanatoka kule kuja Mbezi, ikabidi nianze kwenda Gongo la Mboto. Ninavyoendelea kwenda Gongo la Mboto, moyo wangu ukawa na namna ya kusita kwamba ni kama hiki ninachokifanya hakita si ramani ya Mungu. Nje na hapo nikaanza kufikiri, nikitoka hapo nilikuwa nafikiri Mbagala, na wakati Mbagala sijui, mimi nilikuwa si mzungukaji sana. Nikawa nafikiri niende Mbagala au Tegeta, kwa sababu Tegeta sasa ilikuwa jirani na Mbezi nilipokuwa naishi. Mwisho wa siku nikaona hakuna ambako moyo unataka. Gongo la Mboto kule kulikuwa na mama ambaye kila nikienda kwa kule kufurahia ananipa shilingi 5,000. Kwa sababu kwa kweli
Ndo huku huku.
kwa kweli. Lakini kama hiyo haitoshi, ninapotafuta eneo la kuabudia nilisumbua sana kulipata. Nikamkuta mtu mmoja ambaye ngozi yake inabanduka kama michapati kwenye mwili na miguu hii hakanyagi, yani hakanyagi, ila ana ukumbi wa kuonyeshea video, na ukumbi wenyewe hata watu sio wengi sana wanaokuja kuangalia pale. Kama ndugu, ukumbi kwa nini sio nafanyia ibada mimi hata baadhi ya siku au baadhi ya masaa? Anasema huyo Mungu mwenyewe ambaye hatuelewi elewi. Nilisema Mungu wangu mimi unaweza ukamuelewa kupitia mwili wako. Huyo Mungu nitakayemhubiri hapa unaweza ukamuelewa kupitia mwili wako. Mimi nakuombea wewe, wewe ukipona utajua niliyeleta hapa ni Mungu. Alimisi scholarship ya kwenda nje kwa sababu ya ule ugonjwa. Yaani alikuwa mwili unawaka moto mpaka sasa unaanza kutoa vitu kama chapati na vidonda, miguu yote kwa anashindwa hata kukanyaga. Nikamwambia sasa wewe ndio utakuwa ishara ya mimi huku naleta Mungu. Nilimwombea pale, nilimpiga tu pawa ya kueleweka. Hapo nikasema naamini Mungu atakuponya. Nakuja siku tatu baadaye nakuta anatembea. Ameshapona ugonjwa ambao ukakaa miaka kadhaa. Gongo la Mboto pale nyuma ya kituo cha polisi. Miaka kadhaa huo ugonjwa alishakosaga scholarship za hapa na pale, alishakosa vingi. Sasa siku hiyo akapona. Nikamwambia mtu wa Mungu, sasa nadhani huu ukumbi sasa tuutumie kwa ajili ya Mungu. Sema ngoja niongee na ndugu zangu. Ngoja niongee na ndugu zangu. Akaweka vya kuweka. Pamoja na hayo, ona mazingira yalivyokuwa rahisi. Mtaji upo na kuna mwanamke mmoja alikuwa duka la hardware pale na mume wake alikuwa mfanyakazi serikalini. Walifungua moyo, lakini nafsi yangu ilizidi kusita. Ilizidi kusita. Najikuta nakwenda lakini na sita. Siku ya siku niliamua kuingia kwenye mfungo usio na kikomo. Amen. Niliamua kuingia kwenye mfungo usio na kikomo, kwamba nitafunga mpaka Mungu ajitokeze waziwazi aniambie nisimame wapi kuhubiri. Nisema yaani usiseme nafungua nini, mimi nitakuwa nafunga. Nilifunga nafika siku ya tatu. Huo ni mwaka mmoja na miezi kama miwili hivi, huyu ndugu tumepotezana kabisa. Kama na miezi miwili hatuwasiliani, hatujawahi kuongea. Nikiwa siku ya tatu saa 10 jioni nimekaa nje sasa, nimefunga humo ndani nimekaa. Baadaye naamua nikae nje. Nakaa nje nakuta simu inaita. John. John, habari ya siku? Sema nzuri mtumishi, mtumishi njoo MBEYA, mtumishi njoo MBEYA.
Njoo Mbeya, njoo Mbeya. Nilimjibu kwa ukali. Sasa ngoja nimsomelee kidogo mke wake na John mwenyewe. Pamoja na ukarimu wake, John alikuwa anatuhela, alikuwa hali ndani. Sasa Mama Recho, hii unisamehe kidogo. Unisamehe kidogo hata kama kuna ongea hapa. John tukitoka naye alikuwa ni mzee wa supu, nadhani ulikuwa unafahamu nyumbani alikuwa anywa chai. Alikuwa ni mzee wa supu tu huko barabarani. Siku moja tumekula supu pale mjini pale, akashika tumbo akasema umbili mchendi na tata. Yaani mwili umesema nina baba. Aishika tumbo akasema mwili umesema nina baba. Sasa moja ya shida iliyojitokeza, hakujua sasa Mama Recho, hakujua. Kwa mimi hata nifungeje, kaugali alikuwa anaweka size anayokula John. Sasa hakushtuka mapema kwamba kale kaugali kila akiweka lazima nikafagie. Lakini John kaugali kale alikuwa amalizi. Pona pona yangu na kushiba kwangu, kile chakula tuwekewe na John. Yaani tuhesabiwe sasa wangapi? Wawili. Kwa hiyo yeye utakuta ameshikashika tu mara mbili mara kwa sababu si kafukia fukia huko. Anashikashika tu mara mbili mara tatu. Anasema mimi nadhani natosha. Anasema yeye kweli kweli kweli. Kweli kweli nilikuwa naifukia ile. Walau kamwili ndo kalikuwa kanatulia. Ila vinginevyo ni siku zimeenda sasa. Haukuwa na dhambi mwanangu. Vinginevyo ilikuwa nikipiga kale ka ugali kama muda bado naenda kujazia kidogo na maziwa au chai na andazi ili kidogo tumbo liwe sawa. Kwa sababu unakuta una siku mbili tatu ujala, unakuja kufungua kaugali ka kawaida ka John. Kwa nilikuwa najazia. John mwenyewe aliyesema nije nianzishe kanisa tutakuwa pamoja, alikujaga siku moja tu kwenye hilo kanisa. Moja tu nalo kuangalia, je, watu wameongezeka au la. Kwa hiyo siku ile anapiga simu kwamba mtumishi njoo Mbeya. Nilifanya kama namwangalia, yani ndo namuona hapa, nilimwangalia kwa jicho baya. Yaani nikakumbuka Mbeya, watu wa Mbeya wanataka misaada ya pesa tu. Yaani Mbeya ukitaka ueleweke, wewe onyesha una wamisionari nyuma. Yeye John mwenyewe anajua kuna vijana wa Uganda pale. Kuna vijana wa Uganda pale wakajua hili najiamini sana, lazima ina wamisionari. Walipogundua tu hakuna hela nyuma. Sasa Mbeya wanataka mtu ambaye ana wazungu nyuma. Mimi Mbeya nilikuwa sishibi. Tatu, John mwenyewe huyu anayeniita hana muda hata wa kusali. Alafu ananiambia njoo Mbeya. Nilimkataa nikasema John, Mbeya siji. Nilivyosema Mbeya siji. Ndugu, kuna Mungu, kuna sauti ya Mungu inaongea. Nilisikia sauti hewani inasema, mimi ndimi ninayekuita Mbeya. Niliposikia wakati wa Ramsi amekataa kabisa. Ramsi anasema Mbeya hawaokoki. Mbeya ni watu wanaotaka kama una wazungu nyuma. Mbeya hawawezi, wanaweza kuacha dhambi kimaigizo ila hawamaanishi. Ya Ramsi nimeshika mazingira mwenyewe nimeyaona. Kabla sijakata simu niliposikia ile sauti nimwambia John nakuja. Kwa sababu nilijua pasipo shaka ni Mungu anayetaka niende Mbeya. Basi ile sauti ilipiga kama radi, kama radi. Radi naiona jioni saa 10, jua kali kama radi. Mimi ndimi ninayekuita Mbeya. Ikapiga kama radi. Nikasema John nakuja. Nilipokata simu nikakaa kidogo kabla sijamwambia maokovu. Nikakata simu. Ambia siendi. Nikasema siendi.
Haleluya. Naendelea na mfungo. Kwa saa 11, saa 12. Ile nimesema siendi. Ilikuja njaa sasa. Ilikuja njaa. Nikainuka nilipokuwa nimekaa, nilikuwa na msingi fulani nimeweka kwa ajili ya alama ya mpaka. Nikainuka nikaingia ndani, nikasema hii njaa ni pepo. Hii njaa ni pepo, ngoja nikaikabili na maombi. Bwana, Bwana, amna njaa inaniuma, kifo hiki hapa. Njaa inaniuma, kifo hiki hapa. Nikasema, kiburi changu nikasema heri nife kuliko kwenda MBEYA. Ila MBEYA siendi. Nikaenda saa 4. Heri nife, MBEYA siendi. Yaani mimi ushindani wangu uko MBEYA. Shida yangu iko MBEYA. MBEYA siendi. Ndugu, ilipofika saa 6 hata wanaojinyonga ni kamba inawawahi tu. Lakini ikitokea ikakatika harudi tena kupanda. Harudi tena kupanda. Inafika saa 6. Nakuta yani kifo kinatisha. Nakuta yani sasa hivi hapa kama nataka kufa hapa hivi sasa nafia nini? Kwani nikiwa da hii nitakachohubiri ni changu mimi, ni ya kwangu mimi, kazi hii ni yangu, si huyu anayenituma ndo anataka niende. Pa kuanzia sipaoni. Kweli MBEYA hawaokokagi, kweli MBEYA ni wajanja wajanja tu, lakini kwani ni ya kwangu? Si wako watu walienda wakatangaza tu hawajaokoka yoyote, yeye akatimiza wajibu. Kwani kwenda MBEYA shida iko wapi? Sema, nilisema nitafunga mpaka siku nitakapopata mwelekeo. Mwelekeo si ndo huu, ni kwenda MBEYA. Sikutuma mtu, nilikuwa na jiko la gesi. Nikaenda mwenyewe tena, ili ujue Mungu alikuwa pamoja na kile nilichokifanya, kwa sababu nilichokifanya ilikuwa vurugu. Nikabanjika uji. Uji na yani uji na kunywa, nimebandika ugali. Namaliza kunywa uji, ugali umeshaiva. Nikapiga ugali, sio mdogo, sio mchache, mwingi. Kiujumla ukisha kula hivyo unavyofungua, unakuwa umeshajidhuru. Utashinda unaalisha, una appetite, yani kumbe unaweza ukajidhuru hapo hapo kaingiza na vidonda vya tumbo ukifungua hivyo. Lakini mimi nikapiga ugali, nikapiga uji safi kabisa, nikaenda kulala mpya. Usiku ule ule nikamwambia mama Wokovu kwamba Mungu nataka niende MBEYA. Yeye alifurahi kwa sababu daa joto alikuwa alitaki. Nikamwambia Mungu ametaka niende MBEYA. Nilipotoka pale nienda kumwambia Ramsi, Mungu ametaka niende MBEYA. Ramsi hakuwa na tashwishi yoyote kwa kile ambacho unasema Mungu amesema, ama anakuona kweli na mtazamo wa kweli. Akasema hamna jinsi. Kwa hiyo John alikuwa njia. Na kile kitendo cha kufuata ramani ya Mungu, ni kweli hatujastawi na sijastawi kama jina langu lilivyo duniani, lakini pengine kustawi huku kwa watu wachache ila walio bora, huenda kwingine kokote nisingaliweza.